Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hii bwana imetokana na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kule alipo Harmonize, ambapo siku huu wa leo bwana huko Dubai ni kwamba Harmonize bwana atakiwa ana perform katika jukwaa la African Music One Africa Music Festival, ambapo tunafahamu kabisa kwamba bwana jukwaa hili ni kwa ajili ya wasanii wote ambao wamependekezwa na mashabiki kwa mujibu wa kura, wapate nafasi ya kwenda kuperform kwa ajili ya Waafrika wengine ambao wanaishi ughaibuni. Kwa hiyo hii festival au tamasha hili linafanyika Dubai this time around, na Harmonize bwana yupo huko. Sasa kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kuhusiana na girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ, naye pia alikuwepo huko. Sasa ni kwamba bwana huko Instagram kumechafuka video na picha za Harmonize akiwa na mpenzi wake huyo Brianna wakila bata sehemu tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba kuna sehemu ile ya Safari Desert ambayo iko kule Dubai. Ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi sana ambao wanaendaga kutembea sehemu hizo za Dubai bwana lazima wafike pale kwa ajili ya kwenda kupiga picha na vitu vingine kama hivyo. Yaani watu wanaweza wakahisi kama vile hujaenda Dubai kama hujaenda kupiga picha katika hiyo sehemu. Ni sawasawa na Dar es Salaam, mtu atoke mkoa alafu asifike baharini. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea kwa upande wa Dubai. Kwa upande wa Dubai na Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy amefanya hivyo. So ni kwamba moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend sana yani siku hii ya leo tokea asubuhi katika social networks ni upande huo wa Harmonize, na pia vile vile asubuhi sana leo alikuwa na trend Hamisa Mobetto kuhusiana na issue nzima ya ku hang out na Rick Ross. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana baada ya kuonekana Hamisa bwana akiwa na hang out na Rick Ross kule Dubai. Kwa hiyo bwana Dubai kumekuwa kwa moto kweli kweli, na leo bwana katika page nyingi sana baada ya kuonekana Harmonize akiwa na kula bata na mpenzi wake huyo Brianna, mwanadada mwenye asili ya Australia. Ni kwamba watu bwana wamekuwa page nyingi sana ni zimelipuka na kuanza kuandika habari kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo inaendelea huko nje, yani huko Dubai. Na pia vile vile kuna vitu vimetokea bwana Kajala naye pia kuna maneno ameyazungumza, nimeshazungumzia katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kwamba Kajala naye pia ametupa dongo leo gizani, na watu wengi sana wamehisi kama vile anamlenga Harmonize Konde Boy na mpenzi wake huyo mpya Brianna, mwanadada wa kizungu mwenye asili ya Australia, ambaye sasa hivi bwana wapo katika mapenzi mazito. Sasa kwa mujibu wa page hapa za Instagram, kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize akionyeshana mahaba na mrembo wake Brianna TZ wakiwa Dubai. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba kuna ujumbe hapa mrefu kabisa wameandika bwana bata la Harmonize na mpenzi wake Brianna wakiwa huko Dubai. Dubai kwa sasa imeshikiliwa kiukweli, huku Harmonize pamoja na mpenzi wake Brianna kule Hamisa Mobetto na Rick Ross. Bwana hayo mambo yote yana happen Dubai leo, yani yame happen na yanaendelea ku happen huko Dubai siku hii ya leo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, yani saizi wale maex wote wanaonekana kama mifuko ya lambo tu, na kumbukumbu zao zinachukiza kama shombo ya samaki wa feli, sijui inakuwaje wakiingia. Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa, Buki Banga, huyu ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Harmonize, mtu ambaye anamsupport sana Harmonize, ameandika kwamba Dubai kumekucha huko Harmonize na Brianna penzi linazidi kuchanua tu, ameandika hivyo mtu mzima Abu Kibanga. Sasa yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy bwana ameweka posti pia kupitia ukurasa wa Instagram akiwa yuko na mpenzi wake wakiwa wamepanda ile inaitwa four wheel scooter, pikipiki fulani hivi bwana ya matairi manne, four wheeler kwa ajili ya kucruise mule. Zile ni pikipiki ambazo ni maalum, maridadi kabisa kwa ajili ya kucruise around the desert, kwa ajili ya kuhave fun kwa wanyamwezi wote ambao wanaendaga kutembea kule Dubai katika lile jangwa linalofahamika kwa jina la Safari Desert liko maeneo ya Dubai kule. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinajulisha Dubai ni kuhusiana na hiyo Safari Desert, na pia vile vile kuna lile jengo refu kuliko yote duniani ambalo linafahamika kwa jina Jina la Burj Khalifa lipo huko huko pia Dubai. So bwana, Dubai bwana ni jiji la raha, jiji la gharama. Wanaoenda Dubai ni watu wenye pesa zao. So hiyo ukiangalia tu mwenyewe jinsi gani Harmonize mwenyewe anavyo have fun kule, utakuwa unafahamu kabisa kwamba ni pesa inatumika. So ukiachana hilo ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti takriban picha tatu, lakini pia vile vile ukiachana hizo kuna mavideo kama hayo unayoyaona hapo bwana, yalipatikana kule katika Insta story ya Harmonize na mpenzi wake. Walikuwa wameposti pale juu katika Insta story the way wanavyo have fun out there. Mwenyewe ameandika, ameposti picha tatu mfululizo, akamtagi mpenzi wake Brianna TZ, and then chini pale akaweka caption inayosomeka kwamba outside gang, yani wako outside gang, yani pia vile vile ni dedication ya wimbo wake wa Outside ambao umetoka hivi karibuni, moja kati ya nyimbo ambazo bado zinafanya vizuri. Yani moja katika video katika album yake ile ya High School album, ni kwamba kuna video mbili tu ambao ni Teacher pamoja na hii hapa Outside ndizo zilizotoka. Bado kuna nyimbo kibao takriban 18 bado video zake hazijatoka. Tunasikilizia lini Mnyamwezi anaweza kaziachia, lakini all in all hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa baada ya Harmonize kuandika hivyo na kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, mpenzi wake bwana official girlfriend wa Harmonize Brianna TZ amekuja hapa chini akaja hapa akaweka comment ambayo inasomeka, ameandika kwamba such a beautiful day, akamaanisha kwamba ilikuwa ni siku nzuri sana kwake, nadhani alienjoy. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Na kwa hiyo pia vile vile kuna page moja hapa kubwa kabisa ameandika ujumbe mrefu, ameandika kwamba bwana msanii Harmonize anaendelea kula good time. Anaendelea kula good time na mpenzi wake ambaye ni raia wa Australia mrembo Brianna huko Dubai. Penzi hilo jipya mjini limeendelea kugonga vichwa vya habari tangu wawili hao waweke wazi wapo kwenye mahusiano. Brianna anatajwa kuwa mwenye umri wa miaka 22 mpaka 25, watu wamekadiria hivyo. Ni modo na balozi wa kutangaza mavazi huku mambo mengine akiyaweka kuwa ni binafsi. Fahamu kuwa Harmonize ametua nchini Dubai kwa ajili ya kuperform kwenye tamasha kubwa la mziki Afrika lilitwalo One Africa Music Festival ambalo kwa mwaka huu linafanyika Dubai na linaanza rasmi siku ya leo tarehe 26 Novemba. Jioni ya leo ndipo tamasha hilo lina take place. So kuanzia kesho nadhani ukiwa karibu na channel yetu tutakuwa tunakupa update pia kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea katika tamasha hilo baada ya Harmonize kupanda on stage, nini amefanya, nini kimehappen, kwa sababu tunajua kabisa bwana Harmonize akienda sehemu lazima afanye tukio na tukio lazima tulipate, na utalipata hapa hapa Drama TZ. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu na channel yetu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Mambo huko Dubai yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Natamani ningekusomea baadhi ya comment za wadau kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko na hizo video zilizosambaa, lakini muda unatutupa mkono. Lakini wewe ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.